Tabora, karibu Toronto.
Michezo ye! Michezo ye!
Siku zote Tabora tunasema hatuna jambo dogo. Makali ya wembe uliotumika mwaka 2022 katika kusaka ushindi wa mashindano ya UMITASHUMTA na UMISETA kitaifa ndio huo utakaotumika mwaka huu 2023.
Mwaka 2022 kwetu sisi wana Tabora ulikuwa ni mwaka wa mafanikio makubwa kwenye upande wa michezo. Moja, mashindano ya UMITASHUMTA na UMISETA kitaifa yalifanyika Tabora, na kufanyika Tabora kulitupa mafanikio ya pili, ambapo mkoa wetu kwa upande wa UMITASHUMTA tulishika nafasi ya tatu kati ya mikoa 28. Lakini pia kwa upande wa UMISETA mkoa wetu ulishika nafasi ya kwanza kati ya mikoa 29.
Hii ni mara ya pili kwa mashindano haya ya kitaifa kufanyika mkoani Tabora, ambapo uzinduzi umefanyika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi na kushirikisha vijana 966, wavulana 461 na wasichana 505 wa shule za msingi kutoka halmashauri zote 8 za mkoa wa Tabora.
Mwaka huu hatutaki tupoteze tena heshima tuliyoipata mwaka jana. Ni azma yetu kuwa UMITASHUMTA tutashika nafasi ya kwanza, lakini na UMISETA tutashika nafasi ya kwanza, na kwamba mwaka huu tutashiriki kikamilifu na pia tutaweka kambini kwa muda wa siku 20 ili waive.
Jeshi la polisi mkoani hapa linawahakikishia usalama wao kwa siku zote 20 za kambi ya kujifua kwa ushindi utakapokuwa mahali hapa.
Na mimi naomba niahidi kwamba Mheshimiwa mgeni rasmi, tutajitahidi kuhakikisha kwamba usalama unaimarishwa. Lakini nitoe ombi kwenu, mtupe ushirikiano. Wanafunzi, wana michezo, msitoke makambini kwenu bila kufuata ratiba mlizopewa. Na pia tuheshimu sheria za usalama barabarani. Tunaahidi tutaimarisha usalama kwenye makambi na maeneo yote ambao wanafunzi watakuwepo, ili mashindano haya tufanye vizuri zaidi tulivyofanya mwaka jana.
Kusanyiko hili ni hatua ya sita ya mchujo kwa vijana hawa, ambapo mashindano ya mchujo yalianza ngazi ya shule, kata, kanda, tarafa, halmashauri na sasa ni mkoa kuelekea taifa. Jumla ya walimu 89 wanashiriki moja kwa moja katika kuwalea na kuwafundisha vijana hawa katika kambi hii.
Lakini najua kupitia michezo hapa tutapata vijana ambao wataweza hata kuajiriwa katika michezo ya kulipwa, katika michezo ya kandanda, lakini katika michezo mbalimbali.
Kuchaguliwa kwa kijana wetu kutoka shule ya sekondari Kazima na kwenda kuunda timu ya taifa ya baseball na kushiriki mashindano ya kimataifa nchini Japani mwaka huu 2023 kunatufanya kuendelea kutembea kifua mbele. Mgeni rasmi Daktari Balozi Batilda Salha Buriani, mkuu wa mkoa wa Tabora, anatoa wito kwa wadau kujitokeza katika kufadhili mahitaji mbalimbali kwa vijana hawa.
Vijana watahitaji maji, vijana watahitaji glucose, vijana watahitaji mahitaji mbalimbali. Tunatoa wito kwa wenzetu makampuni mbalimbali yaliyoko Tabora kuja kwenye makambi hii ya michezo ya vijana, ama kupitia kwa mkurugenzi wetu wa manispaa waende watoe michango yao ili vijana hawa washindane wakiwa katika hali nzuri ya afya na wakiwa na lishe bora.
Swala la maadili nalo likachomoza katika hotuba ya mgeni rasmi.
Naombeni mkasimamie maadili na nidhamu, sawa? Mkacheza vizuri, lakini mkasimamie pia maadili na nidhamu, sawa? Tujiepushe na vitendo vyovyote ambavyo vitaendelea kukiuka maadili ya Kitanzania na nidhamu ya kwa ujumla, vikiwemo kukemea mapenzi ya jinsia moja, na mkiona kuna viashiria ya masuala yatakayotupeleka nje ya maadili yetu, tunaomba mtoe taarifa mapema.
Haya yote yatafanyika endapo waamuzi wa michezo hii watasimamia haki kwa kuzingatia kanuni na taratibu za kimchezo.
Waamuzi, naombeni mtende haki katika uamuzi mwapo katika viwanja na michezo ya ndani ili kuleta burudani safi na kuwezesha kupata timu nzuri ya mkoa wa Tabora.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.